Ikiwa ni kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kama unavyomuona Fumau Mshairi amepiga vazi lao mtoko wake wa Jumamosi ambao ni msuli. Fumau Mshairi, hizi ni tambo zake mtazamaji wa Manara TV, kama unavyomuona. Fumau, inatosha, inatosha Fumau. Mambo vipi Fumau?
Fresh.
Mzima?
Yani mimi niko vyema. Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya imejaa, nimevaa msuli wangu. Na raha ya kuwa msuli uwe na kitambi.
Una kitambi unacho eh?
Huwezi ukawa na msuli Wewe ukioni
Fumau, kitambi unacho? Au umejitunisha bwana?
kipo. Kwa hiyo raha ya msuli kitambi.
Wanasema ukivaa msuli ndani usivae kitu.
Na mimi sijavaa kitu.
Kweli?
Navua.
Kwa hiyo Fumau, tuambie hichi kinachoendelea kwa upande wako kimekupa taswira gani?
Hii ni taswira kwamba Al Ahly hata afanyaje hawezi kutoboa.
Na kwa nini mmeamua kuja kufanya maeneo ya beach?
Kwa sababu hapa eneo hili tawi linafunguliwa la Swahili Experience, kwa hiyo ikaona haja ya kufanyika hapa na ndio Swahili ipo hapa, kwa hiyo ilibidi tuifanyike hapa na ndio eneo na ndio itakuwa makao makuu ya tawi hili. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia yote lazima ifanyike hivi.
Na unavyoona katika mchezo wenu dhidi ya Al Ahly, Mwalimu Gamondi anatakiwa kuanza na karata gani kwa namna ambavyo quality ya wachezaji wa Yanga ilivyo na quality ya wachezaji wa Al Ahly walivyo?
Mwalimu anakijua kikosi chake vizuri, ata-arrange vizuri, washambulie vipi, wakabe vipi, muhimu abakize pointi 3 za nyumbani.
Game iliyopita baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba mwalimu pengine kikosi ni kama kilimpa mashaka kwa kumwanzisha Metacha golini. Unadhani mwalimu katika mchezo huu tahadhari gani anatakiwa kuzingatia?
Ilikuwa plani ya mwalimu na Diarra alichoka. Hata hivyo tulikuwa na goalkeeper Msheri, lakini chaguzi la mwalimu lilikuwa Metacha na amedaka, lakini haikuwa bahati kwake, tumefunga goli 3. Sehemu ya mchezo mwalimu Diarra ipo fiti sasa hivi, nadhani ataanza naye kwenye kikosi dhidi ya mechi ya Al Ahly na tutapata ushindi. Sisi tunaamini we have a good team, we have a quality player. Kila mchezaji ana ubora wake, kila mchezaji ana makosa yake, kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri.
Tupo sana ile tupo ile kibishi wananchi, watoto wa
Unadhani huu ni wakati sahihi sasa wa mwalimu kumpa nafasi Msheri?
Muda wote mwalimu yeye ndo anajua na ana train na wachezaji, kwa hiyo anajua nani amwanzishe, nani amweke bench.
Jangwani, DJ mwanangu tuendelee, tupo sana, music inaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo sisi tuna imani na Master Gamondi, atatufanyia mazuri.
Music sound mwanangu DJ panga mawe, kama kawaida, kama kawaida yetu, tupo sana, muziki inaendelea.
Na Al Ahly akikaa vibaya tano zinamhusu. Yaani Yanga ukiyakanyaga tu unakula 5, unakula 5, unakula Pentagon na kaa kushoto.
Lakini wanasema sio kwa Waarabu.
Mwarabu nani? Mwarabu nani? Mwarabu bwana, mimi hapa sasa hivi nikienda kuchukua mkorogo na kwa Mwarabu.
Bwana wewe.
Sina kwambia. Mwarabu yeye nani? Mwarabu mtu na anafungika.
Mnaenda na vazi la kanzu
Hili vazi la msuli, hii ukishikia msuli na hapa ipo. Na raha ya msuli uwe na kitambi. Al Ahly anatoka wapi?
na kitambi unacho.
Na ninacho.
Sawa. Kwa mtoko huu wa msuli lakini pia mtoko wa kanzu, pengine Mwarabu nini ambacho ategemee kukutana nacho katika siku hii?
Kwanza mpaka sasa hivi nadhani anafuatilia social media za Tanzania na anaona mashabiki walivyokuwa wana hamasa na imani wenyewe watakuja kiuoga bwana da Young Africans kule tukienda mama tunakula kamsa kama wale makolo. Unanifahamu? Kwa hiyo hapo Kamiligado na si wanakujaga tabia sio kuja na mapipa.
Kamiligado.
Safari hiyo akiona haitoshi waje na wahamishe na hoteli kabisa.
Mbona wanayanga mnajiamini sana?
Tuna uwezo huo. Wewe unapaka umezuzwa stress za nini? Kuna mtu alipaka bichi aonekane yeye paka umezuzwa. Ushanifahamu?
Nani wewe hapo unaongea kwa mafumbo sasa?
Ngoma alipaka bichi za 3000 na bichi zile pale anazopaka Pacome Zouzoua unalipa first 11 ya Simba.
Kwani alimgeza?
Nani? Sasa alijua ata perform kama Pacome Zouzoua.
Alimuiga?
Cha kushangaza namba anadorora. Zile waachie wenyewe.
Pamoja na hayo wanasimba mmemuona, wanasema wameshusha chuma pale kiboko ya Yanga. Ni kweli kiboko ya Yanga Benchika?
Benchika ni sio kocha, Benchika ni bongozozo mtupu. Kwa hiyo nakwambia hivyo nina uhakika. Benchika ni bongozozo ambaye ndevu zake amezichana. Kwa hiyo sisi tunatarajia mabaya tu kwako.
Amekuja na kishindo. Amesema kuna baadhi ya wachezaji kwake hataki kuanza nao na kuna wengine hataki kuona katika kikosi cha Simba. Ujio wake huu pengine haiwapi hofu kama wana Yanga. Mwalimu kuja tu lakini kashaanza panga pangua katika kikosi.
Mwalimu anaweza akawa mzuri lakini wachezaji ndo wabovu. Kwa hiyo mwalimu naye anakuja kucheza tu karata mbovu. Anakuja kukutana na nani? Leo mwalimu anakuja Benchika, Bongozozo, Wajina. Kwa hiyo unamtoa Shabalala mfano kachoka. Unamuingiza nani nafasi ambayo anaenda kukaa kule? Ipi fullback ya kushoto anaenda kumsaidia Shabalala? Hakuna. Kwa ndio maana tunamaanisha timu yao mbovu, wajirekebishe kila sehemu. Kwa akili yao walipoishia, wanaona kwamba kocha ndo solution. Kocha sio solution. Una wachezaji wa quality.
Sawa Fumau, Tuachie shairi kidogo.
Mimi niwaambie tu, wakanta hewa nkubali Jumamosi hawawezi ntoka, tutamkanda Al Ahly lazima tutamweka, kuanzia goli 2 mechi ile ya Ibrabaka, si ndio Ibrabaka? Tumevaa na msuli tumeukazia na hapa. Atoki mtu na hapa ipo.
Na hapa ipo, sijakuelewa unajua hapa ipo nini?
Kuna kitu tunabinyaga baba, chuma. Chuma hiyo siri yako, sasa usimwambie mtu.
Huyu ni mkunga bwana huyu, anaitwa Fumau Shairi, shemeji yangu, mbali tu na shabiki ni shemeji yangu. Basi hii ni Manara TV, endelea kusalia nasi hapa ujue kile ambacho kinazidi kuendelea katika maeneo haya ya Coco Beach.